هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi, amma baad. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu munaotutazama kwa jumla, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni AL-YATEEM Project Group tena. AL-YATEEM Project Group leo tuko kwenye kijiji cha Kagombani, eneo bunge la Kaloleni bado, na mradi uliotuleta huku tena bado ni maji. Walillahi alhamdu, tumeweza kufika kijiji cha Kagombani kufikisha amana ya gari mbili za maji hizi kama mnavyoziona. Na naam, ni kweli maji bado ni donda sugu. Kwa nini labda bado tumestick kwenye maji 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 vijijini? Jawabu lake mmoja tu, mtazamaji unaotufuatilia kwa hivi sasa, ni kwa sababu sisi kama AL-YATEEM Project Group tuna kiongozi. Tuna kiongozi mwenye maono, tuna kiongozi mwenye busara. Tuna kiongozi anapofanya uamuzi wa jambo huwa ameliangalia kwa kina lile jambo. Hakuna kwa sasa hivi zaidi ya tatizo la maji katika vijiji vote. Si upande huu wa Kaloleni, si upande wa Likoni, si upande wa Kilifi, si upande wote ule mwingine. Hakuna donda sugu kama tatizo la maji. Ndio maana shekhe wetu, Mungu amuhifadhi, Sheikh Muhammad Abdi Obo akaamua kiasi kikubwa, kiwango kikubwa kusimamia kwenye swala la maji.
Naam, walilahi alhamdu, leo tuko kwenye kijiji hiki cha Kagombani kuja kuleta amana hizi ya gari mbili za maji ambazo tukiangalia umati huu ulioko hapa, nafikiri mwayashuhudia wenyewe, hazitoshi, hazitoshi gari mbili za maji, lakini akipenda Mungu bado tunasonga. Al-Yateem Project Group tunasema kama kwamba tumeanza, kama kwamba sasa ndio tumeanza. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mungu na kwa kutuunga mkono nyinyi watazamaji wetu. Amana hizi zilizotufikisha sisi leo katika kijiji cha Kagombani, ya kwanza hii gari moja ni ya ndugu yetu mpenda kheri Sheba na marhum Mustare. Mungu amlaze roho yake mahala pema peponi. Ndugu yangu Muislamu, tukua tu huu mfano mdogo, huyu ametangulia mbele za haki, watu wanywa maji kwa jina lake. Hali yake ikoje kwenye kaburi? Akili kichwani mwetu. Gari hili la pili lililotufikisha hapa Kagombani ni amana kutoka kwa ndugu yetu Parvaiz na marhum Qamar. Allah ilaze roho yake mahala pema peponi, aitanganye na wema insha Allahu. Allah awakundulie makaburi yao, awajalie ni raudhatu min riyadhil janna, na kesho insha Allahu ikifika siku ya kufufuliwa, Allah awape kitabu chao kwa mkono wa kulia.
Amin.
Ndugu zangu mnaotutazama, Al-Yateem Project Group, mimi na ndugu yangu tukiwa katika eneo hili la Kagombani, tumemwakilisha shekhe wetu akiwa yeye ameendelea na barnamiji zingine kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Barnamiji ni nyingi. Shekhe wetu ana durus kadha wa kadha, shekhe wetu ana program kadha wa kadha. Kwa hivyo zingine ambazo twaweza kuzibeba sisi vijana, shekhe wetu anatubebesha, na walillahi alhamdu, tunapoteleza bado ni vijana, lakini twaomba taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikiwa na ndugu yangu hapa tumemwakilisha shekhe wetu, na hapa niko na mwenyeji wa eneo hili la Kagombani, ataweza kutupatia shukurani na kwa uchache insha Allah.
Inshallah Mwenyezi Mungu mwenye rehma na kumtakia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunashukuru sana kwa shirika hili la Al-Yateem Group ambayo imetuletea maji, na pia wale hasa wale wahusika wakuu zaidi ambao wametoa magari yao kutuletea maji hapa Kagombani. Sisi hatuna la kuwalipa isipokuwa malipo makubwa ni kwa Allah. Allah Mwenyezi Mungu awalipe mema na matendo mazuri yale ambayo wanatutendea.
Amin. Amin. Amin ya Rabb.
Kusema ukweli, gari hizi mbili haziwezi tosha kulingana na umati, na pia maamuma wengi bado wanakuja wanalia kuhusu maji. Kwa hivyo maji ni donda sugu katika kijiji hiki. Plus pamoja kwa nyinyi tunawaongezea mzigo mwingine ambao ni mkubwa wa kuwa kijiji hiki, kiwanja hiki ambacho watu wanatekea maji tulikipeana kwa mnajili ya msikiti. Kwa hiyo tunaomba pia ambaye yoyote anaweza kujitolea aweze kutupatia kamsikiti angalau kwa kuswalia, kwa sababu watu ni wengi ambao ni Waislamu katika kijiji hiki, na vile vile hatuna mengi ya kuwazungumzia isipokuwa ni kusema shukran kwa msaada huu wa maji ambao tumeupata hivi siku ya leo. Asanteni.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Ni sauti ya ndugu yetu mkazi wa Kagombani. Ndugu mtazamaji unaotutazama, ni katika miongoni mwa maombi wanayoyaomba na kuyalilia watu wa vijijini. Nafikiri hilo mmelisikia. Kiwanda hiki kinachotekewa maji, mkikiangalia ukubwa wake, ni kiwanda kikubwa mashallah, chaweza kuingia msikiti hata na markazi. Kiwanda hiki kumbe sisi pia tumekuja kujulishwa ya kuwa kimetolewa wakfu ili kijengwe msikiti, lakini hatujapata. Lakini ni wazi na tuna uhakika na matarajio makubwa ya kwamba kauli yake aliyoitoa na ombi lake limepita kwenye masikio ya waumini na limeingia kwenye nyoyo za waumini. Al-Yateem, kauli mbiu yetu bado tusisahau, ni vile vile tu, leo tuko, kesho hatuko. Shukran wa jazakumullahu khair.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات؟